Kila ukitaka kufanikiwa anazuia, kila ukitaka kupata kibali anazuia. Sikiliza nikwambie, huyu mtu anatumiwa na Lusifa. Huyu mtu amehakikisha hata hautaamini. Kuna mtu anatamani kununua gari, kuna mtu anatamani kuvuka mahali fulani, kuna mtu amesota anaongea tu, mimi natoka natoka, lakini hakuna. Amekiri mpaka anaogopa kukiri. Simama. Umekiri mpaka unaogopa kukiri, safari hii simama. Ukitoka hapa ni kuungana na hela yako. Kuna mtu ameongea nanunua nanunua nanunua, hamna kitu. Simama njoo. Simama njoo, leo ni siku yako. Najenga najenga najenga, hamna. Nafungua nafungua duka, hamna. Ndio vinakufa. Simama njoo hapa. Hautabaki mahali ulipo. Hautabaki mahali ulipo. Utakwenda utafungua vitu vikubwa. Kuna mtu anawaza kwenda nje, ni miaka 5, ni miaka 3 sasa. Njoo. Kuna mtu anawaza kwenda nje na anataka kwenda nje kwa mafanikio, sio kutembea. Kuna watu wanataka kwenda kutembea, na kama unaenda kutembea iwe ni shule, isije ikawa ni hasara kwako. Uje. Hawa waliokuja nataka muwapige picha kabisa, ndio watakuja kuwa ushuhuda wa kanisa. Kuna mtu ameitiwa kazi mara nyingi, ni miaka sasa ameitiwa oda, kuna oda fulani anatamani kuuza na yuko hapa na haelewi, fahamu zake zimeshikwa. Simama. Miaka 3 ameitiwa kazi, ameitiwa oda ya vitu fulani ambavyo Mungu anataka kumbariki navyo. Mungu anataka kusema naye, asimame. Maisha yako mama yatabadilika. Simama. Mama unaniangalia, mama unaniangalia, yuko kule mwisho, ana nywele nyingi. Maisha yako yanakwenda kubadilika. Unaishi chini ya kiwango cha maisha yako. Naona mawazo yake hayapo hapa. Weka mikono yako juu. Unaishi chini ya kiwango. Kiwango chako sio hicho. Kuna kitu Mungu anafanya. Umekuja na mawazo mengi leo. Una mawazo sana. Una mawazo sana. Hata kichwa chako hakipo hapa. Mungu, kuna mlango ukifunguka utasahau shida. Yesu anakufungulia mlango mpya. Mlango mpya. Yesu anakufungulia mlango mpya. Katika jina la Yesu. Analia. Ameelewa, ameelewa kabisa. Kuna vita inapiganwa nyumbani kwenu. Kuna vita inapiganwa kwa ajili ya kuzamisha familia yenu yote, ya kufuta familia yenu kabisa. Mungu anakwenda kukusimamisha wewe. Mungu anakwenda kukufanya jiwe kwenye hiyo familia. Umekuja kanisani umekata tamaa kabisa. Hakika yako Mungu huyu hawezi kukuacha siku ya leo. Natuma mionzi ya moto kwako katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku ya hatari ya unabii. Ni siku ya unabii. Ukiondoka bila unabii hapa leo, yaani ukiondoka leo bila unabii ni kwamba hujakaa sawa sawa. Mama yule pale, yule mwenye nywele nyingi pale, naye pia nafasi yako imechukuliwa, Mungu anakurudishia. Ndio wewe, weka mikono yako juu. Nafasi yako imebebwa na shetani anakuchanganya. Siku ya leo Mungu anakupa nafasi yako. Umekuwa mtu ambaye kila ukitaka kushika nafasi yako inachukuliwa. Shetani anakuchanganya. Hasira inaondoka ndani yako. Kuna roho ya hasira unayo na imekutesa sana. Wakati mwingine unajuta, kwa nini?
Nataka nikuambie kabisa ni nini kiko ndani yako. Wakati mwingine unashika kisu, kisu kabisa, unakuwa na hasira, unashika kisu. Mara kadhaa umeshika kisu, sijui kama unanielewa. Mara kadhaa umeshika kisu. Ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli? Mara kadhaa umeshika kisu. Bibi mzaa baba yako, bibi mzaa baba, kile kitu ndio kimekuingia leo, kinaondoka na utarudi nafasi yako ya kwanza. Utakuwa unaheshimiwa kila mahali, heshima yako inarudi. Kwa mamlaka niliyopewa, sikilizia nguvu ya Mungu inavuma ndani yako. Name of Jesus Christ. Roho za mabibi, roho za mabibi zikuachie, zikuachie, zikuachie. Name of Jesus. Ndugu, kuna gari linakuja. Ndugu, kuna gari linakuja. Naona ufunguo umening'inia. Umelifuata muda mrefu. Mungu anakukabidhi funguo. Utauona huo ufunguo unakuja kwako sasa hivi kwako. The name of Jesus. Ninamuondoa aliyekuwa anazuia. Heal Jesus name. Heal Jesus name. Kuna yule kule mwanaume, mara kwa mara unakuwa na roho ya mauti inakuandama. Kuna mtu amesimama mbele yako kukuharibia. Mara kwa mara unaona ajali, ajali, unaona ajali mara kwa mara. Kuna mtu amesimama mbele yako na ninamuondoa leo. Ninamuondoa leo. Umesota eneo moja. The name of Jesus Christ. Name of Jesus Christ. Kuna huyo ameshika mtoto. Kuna aliyeshika mtoto. Kilio chako Yesu amekisikia. Kilio chako Yesu amekisikia leo. Umelia sana. Umelia muda mrefu. Mke wako yuko wapi? Shika tumbo lako. Kilio chako Yesu amekisikia. Ili swala la mimba, swala la mimba, natuma mapacha sasa. Mapacha. Mama amekata tamaa. Nataka nikwambie, pale ambapo unashindwa kama Sara, hapo ndio Mungu anaanza. Korapa shakarapa saya. Naachilia uwezo wa Mungu. Heal Jesus name. Mapacha. Mapacha. The name of Jesus. Mama, mama, roho ya maombi ndio wewe. Roho ya maombi na utisho wa Mungu unaingia ndani yako. Kuna utisho unakuja ndani yako. Umetamani muda mrefu, utisho unakuja. Kuna kitu Mungu atafanya na wewe na ataongea na wewe. Umelia sana ukitaka Mungu aseme na wewe. Kuanzia sasa umebadilika. Ukinyoosha mkono hivi watu wanapona. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Be healed Jesus name.